Mungu sijawahi kuona tangu nimeanza kupenda mpira mwaka wa 38 huu sasa hivi. Yule mwalimu Benchikha ni mwalimu wa hatari mno.
Yes, mechi iliyokuwa inasubiriwa na watu wengi sana nchini Tanzania kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika kati ya Wydad Athletic Club na Simba Sports Tanzania hivi sasa imebaki ni story, na mpaka tunazungumza hivi manake ni kwamba Simba amepoteza mchezo dhidi ya Wydad kwa bao 1-0. Simba wakiwa kwenye kiwango bora kabisa kwenye michuano hii ya klabu bingwa, lakini mwisho wa siku wanakamatwa call. Sasa mara baada ya mtanange kutamatika, kumekuwa na maoni mbalimbali, na moja kati ya watu ambao wametoa maoni yao ni pamoja na mchambuzi wa soka nchini Tanzania anafahamika kwa jina la Hans Raphael. Huyu ni mchambuzi wa soka pale Wasafi Media. Sasa yeye binafsi ameeleza wazi kwamba licha kuwa Simba wamefungwa bao 1-0, lakini Simba wameonyesha mchezo bora katika maeneo yote, kuanzia eneo la golini kwa Ayoub Black Lady, eneo la ulinzi, midfield hadi upande wa mbele. Japokuwa ndo hivyo, mabeki wamefanya kazi, midfield wamefanya kazi, lakini kwa mshambuliaji ili kazi ionekane inabidi atupie mpira golini, lakini haijatokea. Ndo mpira huo. Na sasa binafsi kwenye mchezo huo mchezaji ambaye amemkosha sana yeye Hans Raphael anasema ni Henock Inonga, beki kisiki wa Simba, kulingana na namna ambavyo alikuwa anakabana na mwamba Junior Sambo, lakini mwisho wa siku ni kwamba akawa amefanikiwa kumzuia vya kutosha mpaka walipokuja kufanya mistake moja ya mwisho, ndo hapo akapoteza. Sasa kwa matokeo hayo Simba anakuwa na pointi 2 zile zile, Wydad anakuwa na pointi 3 na anashika nafasi ya 3, Jwaneng Galaxy anakuwa na pointi 4 anashika nafasi ya pili, huku ASEC Mimosas akishika nafasi ya kwanza akiwa na pointi 7. Maana yake ni kwamba inabidi Simba ashinde mechi ijayo dhidi ya Wydad. Anaokuja mechi inayokuja, manake mechi ijayo dhidi ya Wydad, mechi ijayo dhidi ya Jwaneng na mechi inayofuata dhidi ya ASEC. Inabidi Simba aweze kushinda, lakini inabidi pia mechi inayofuata amwombee mabaya Jwaneng Galaxy ambaye anakwenda kucheza na ASEC. Hili tu kama Jwaneng atapoteza na Simba akashinda, basi atapanda kileleni akiwa na pointi zake 6, hatamshusha Jwaneng Galaxy kwa sababu kwa ASEC hapa shughuli imeshakuwa pevu. Kinyume na hapo labda ASEC na yeye, yani kiufupi hapa ASEC yupo kwenye nafasi nzuri ya kupenya, Jwaneng pia, lakini Simba inabidi sasa ashinde mechi 3 zake zote zinazofuata akimwombea babaya Jwaneng Galaxy hapa mbele pamoja na Wydad ili mambo yote yaweze kuwa superb. Mwisho siku ni kwamba kundi bado lipo wazi na kila mmoja ana nafasi ya kupenya. Wewe mtazamaji unaweza kuniambia unaona vipi Simba anaweza kafika robo finali kulingana na kiwango ambacho umekishuhudia kwa macho yako? Niandikie kwenye eneo la kutolea maoni hapo, nami ujumbe wako nitausoma na naamini pia kuna wengine watausoma na kuna jambo tutajifunza kutoka kwako.